Tumepata bahati ya kutembelewa na wanahabari kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, na wamekuja kujifunza kuhusiana na uchakataji wa gesi asilia Tanzania. Wamejifunza mambo mengi, na katika waliojifunza mojawapo ni uwezo wa uchakataji wa kiwanda cha Madimba, lakini viwanda vyote ambavyo vinapatikana Tanzania ambavyo ni vya serikali ya Tanzania. Kwa ujumla kiwanda hiki ambacho tupo Madimba Gas Processing Plant kina uwezo wa kuchakata futi za ujazo milioni 210 kwa siku, na tuna kiwanda kingine kiko Songosongo ambacho kina uwezo wa kuchakata gesi asilia kiasi cha futi za ujazo milioni 140. Kwa hiyo ukijumlisha zote unapata jumla ya futi za ujazo milioni 350. Pia kwenye hizi gas infrastructures kuna bomba ambalo linaanzia hapa Madimba linapeleka gesi sehemu tofauti tofauti. Bomba hili lina urefu wa kilomita 551 na lina uwezo wa kusafirisha futi za ujazo milioni 784 kwa siku. Lakini bomba hilo hilo ukiliongezea mgandamizo kidogo lina uwezo wa kuzalisha futi za ujazo milioni 1002.
Gesi tunayoizalisha tunaisambaza kwa wateja wetu wawili, ambao mteja wetu wa kwanza ni Tanesco Mtwara ambaye anaitumia hii gesi kwa ajili ya kuzalisha umeme upande wa kusini. Mteja wetu wa pili ni Gasco ambao ni kampuni ya iko chini ya TPDC. Wana mtambo wao kuchakata gesi ambao uko Madimba, tunawapelekea gesi, wanaichakata kisha wanaisambaza kwa wateja wengine. Kwa kama tunavyofahamu, asilimia kubwa ya gesi yetu tunayozalisha hapa inatumika katika kuzalisha umeme na pia inatumika katika viwanda. Kwa hiyo kwa mwelekeo huo tunajitahidi ku maintain uzalishaji kila siku ili kila Mtanzania aweze kufaidika na gesi asilia. Sababu katika hali ya kawaida kadri unavyozalisha gesi lazima uwe unaendelea kuangalia gesi yako unayoizalisha utaweza kuzalisha ndani ya muda ambao unahitajika, na pia utafiti bado unaendelea ili kuweza kuangalia maeneo gani mengine ambayo yanaweza yakawa yana potential yakachimbwa na tukaweza kupata gesi zaidi kwa ajili ya kuendelea ku maintain uzalishaji wetu.
Tumekuja na waandishi wa habari kama ambavyo nimesema, lakini pia tunafahamu kwamba wao ndio wanafikisha taarifa zetu au habari zetu kwa wananchi, lakini kikubwa kwamba gesi ipo inaendelea kufanya shughuli ambazo nimezitaja, uzalishaji wa umeme ambapo kwa asilimia zaidi ya 60 unazalishwa na gesi asilia, lakini pia matumizi ya gesi asilia kwenye magari, matumizi ya gesi asilia viwandani, lakini pia utafutaji wa gesi asilia bado unaendelea. Tumeambiwa kumepatikana kisima kingine maeneo ya Ntorya, ni jirani tu hapa kama kilomita 35. Kwa hiyo gesi itaongezeka na matumizi ya gesi asilia nchini yataongezeka. Kwa hiyo ni salamu pia kwa Watanzania kupitia waandishi wa habari kwamba gesi ipo na utafiti unaendelea na kuna kiasi cha kutosha ambacho kitaunganishwa hivi karibuni.
Kituo chetu hichi kama tulivyosema ni Somanga Junction, kina kazi kubwa mbili. Moja, kwa kuwa hapa gesi inasafishwa, tunahakikisha mteja wetu anaenda kupata gesi iliyokuwa safi na ya kwenye ubora unaohitajika. Lakini pia kwa muundombinu mzima wa bomba la gesi, hapa ndio tunasema maintenance center, ndio katikati. Ni rahisi sisi tatizo likitokea kuelekea Mtwara tukaenda au kuelekea Dar es Salaam, kituo hichi kimewekwa kati kati, kwa maana kina save watu waliokuwa Dar es Salaam hapa ni katikati, na watu waliokuwa Mtwara hapa ni katikati. Kwa kazi kubwa mbili. Hiyo moja ni kama center ya maintenance, na mnaona kuna majengo yale kule ni workshop na store, spare zetu zinahifadhiwa hapa. Lakini pia kwa sababu tuna hizo cyclone na filters kwa ajili ya kusafisha gesi, tunahakikisha kwamba mteja wetu anaenda kupata gesi ambayo iko katika kiwango chenye ubora. Na si hivyo tu, hapa pia kuna matoleo watakapoongezeka wateja. Unaona kuna hizi bomba bado hazijaunganishwa, ni sehemu kwa ajili ya kuja kuunga compressor eneo lile pale. Wateja watakapokuwa wengi zaidi, tutahitaji kufunga compressor ili kuongeza mgandamizo wa gesi kuelekea Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.